Mudhuri, nyumba yangu haina mlango.
Na siweke mlango ama pasia Sandraka. Sasa mimi unaniambia na mimi sikuangi fundi. Wewe unajua mimi ni mtu ya bonda bonda.
Mudhuri, ni fumbo na kuambia unini.
Ah, zile vitu tulikuwa tunasoma kwa CRE. Ah, very good.
Venye
Haya, kitendawili.
njoo.
Sandraka bwana. Kwani huku fanyanga CRE?
Hapana, si ulikuwa unasema kitanda.
Nikikuuliza kitendawili hapana, unafaa unaniambia ngisa ya mwisi.
Unasema njoo.
Continue.
Unapata? Sahani ya mchele.
Oh.
Continue.
Oh.
Lakini siku hizi unajua mchele haiwekwi kwa sahani, mchele inawekwa kwa pombe.
Kwa nini? Ama kwa TV. Mudhuri ni kitendawili, njoo.
Unaona sasa?
Methali. Chagua.
Really, nigga?
Sandraka hapana bwana. Hiyo iko hapa kwa English. Kwani wewe hukusomanga English 8?
Najua Yesu ulikuwa 844.
Ah, kweli kweli.
Mudhuri, mtu akiwa na sugar daddy anaweza mwambia sweet dreams.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kitu ninajua atapata diabetes.
Sasa uko na sugar daddy ama sugar mami na ako na diabetes, alafu mwambie sweet dreams, unaweza fungwa ama akikufa utafungwa.
Hiyo ni blasphemy.
Blasphemy.
Hiyo ni blasphemy. Ni kama uende upate mtu anauza switi, umuite switi.
Ah, nimekupata.
Ama upate mtu anauza asali umuite honey.
Ani.
Mwanza kumuita honey, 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 honey. Makosa sana.
I wonder.
Umeanza kukula ile miraa yenye unasemanga inaitangwa anje?
Iko na cocaine.
Hapana. Ile yenye inatokanga huko kwa ukuta.
Oh, ndi Kimalasias.
Ndikimarasias.
Ile ndio hii hata hapa juu.
Wewe sasa ni kama unakula hiyo. Hapana. Si hivyo.
Hii mimea inaibanga sana.
Si hivyo. Mudhuri. Kitu ambayo inanishangaza. Niliona mkuu leo amelaunch jana na juzi amelaunch affordable housing.
Zile manyumba.
Sio manyumba.
Hata nilimuona huko Mkundu kwa Nzenga nikaangalia hivi nikaona huko.
Mukuru kwa Njenga, mukuru kwa Njenga.
Nikaangalia hivi nikaona huko watu wamepandilika sana bwana.
Nilikuwa naangalia Subaru. Sasa huko watu bwana wamefurahi sana. Kwa sababu from the ghetto to the affordable.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa mimi kuna kitu nataka niambie watu, kitu ambao hawaelewi.
Ile kitu hajaambiwa.
Affordable housing ni kumaanisha wewe ukiingia pale kuna vitu hufai kuwa nazo kwa hiyo nyumba, because uta lose the meaning the word affordable.
Haufai kuafford kitu.
Haufai kuwa afford kitu,
Ile kitu unafaa kuafford ni hewa peke yake.
hewa peke yake, na tunapewa na Mwenyezi Mungu
Na hiyo tunapewa na Mwenyezi Mungu. Unapata mtu kwa hiyo nyumba amewekelea fridge.
fridge ya 100,000.
Ameafford hiyo kitu aje?
Alafu
Kwa hiyo hafai kuwa kwa affordable.
mtu anaenda shule, anasoma the whole day, anarudi, ana afford ya kupea attention wapi?
Ah. Hiyo ni makosa sana.
Mzuri, ana afford kupea attention wapi?
Hiyo ni makosa.
Ufai hata ku afford kulala. Wewe unaingia huko unashindwa, how will I survive because it's affordable.
Ati unaingia hivi unapatana na mtu amememba pizza. Pizza.
Unashindwa
Pizza unazindwa huyu mtu anatoa wapi pesa ya pizza?
pesa ya pizza.
Haifai? Haifai?
Mdhuri, hiyo ndio kitu watu wanafaa waelewe.
Hata hapo hakuna kudanganya msichana ati kumwambia ati I can't afford to lose you.
Yes.
Bwana, I can afford to lose you bwana.
If you are living in affordable house, how can you not afford?
Yes, I can afford to lose you. Yeah, I can afford.
Kuna terms huwezi faa hata kutumia ukiishi katika hizo nyumba za affordable housing. Unaona? Ati that one I can afford.
Na hiyo
Unaingia kwa duka unasema that one I can afford.
kama vile ninapata ni kama ukae kwa hizo nyumba alafu umenunua ufa. Alafu kwa hiyo ufa unaweka hip hop ya Rich Gang.
Hip hop.
Rich Gang namna gani bwana?
Exactly.
Rich Gang namna gani?
Hiyo ni kuishi maisha ambayo yani ni ya ujinga.
Hiyo haiwezekani bwana.
Kuna hata nyumba hufai kucheza kwa hiyo ufa umenunua. Unaona? Watu ni waishi venye katiba na muktadha unasema.
Inasema.
Mzuri, kama umeingia nyumba ya housing, wewe kuna vitu hufai kuwa nazo. Haufai kuwa kabisa.
Unaanza kitanda.
Wewe unafaa kuwa ndwansi.
Kitanda. Ile kitu unafaa kukuwa nayo, unafaa kukuwa na hoi. Ndio kuwa mlala hoi.
Eh?
Kitanda ni ya nini hapo?
Ati anafaa kuwa na nini mzuri?
Hoi. Hata mimi hoi sijuagi ni nini. Mimi nasikianga tu mtu akisema ni mlala hoi.
Ah, ila mlala hoi.
I think ni type ya kitanda kwa sababu huwezi kuwa tunalala tu mahali ambapo
Hata mdhuri, serikali inafaa iwapatie kufuli za kufunga mlango. Because Unafungia nini huko?
Hakuna, hakuna, hakuna.
There's nothing that you can afford. Hakuna, hakuna. Hakuna.
Mambo ni hivyo wa.
Hakuna.
Ati unapata mpaka mtu tu mahali tu wako. Ati mpaka ako na nini? Ako na TV kwa nyumba affordable. Alafu anaona news za Al Jazeera.
Anawatch Mboro.
Anafaa kukuwa anaona news za Al Jazeera.
Ama anawatch Mboro na DStv.
Eh.
Ni mbaya sana Muthuri.
Na hiyo anafaa anawatch kitu anafaa kuwa anaangalia huku labda Mboro ya Man U. Because he can afford to lose it.
My Lord, I wonder.
Kwa mrefu.
Mambo iko hivyo.
Muthuri, unajua hizo nyumba ni kama ule msee venye alisemanga. If you enter those houses, hufai hata kuwa binadamu. Unaona? Because they are affordable housing.
Yeah.
Unaona?
Sasa ndio nilikuwa naambia mtu.
Wewe hufai kuwa unapika vitu kama mchele. Hufai kuwa unapika vitu kama chapati.
Ndio nilikuwa naambia mtu.
Ukitaka kula chapati, enda kasirisha polisi anakupiga kofi.
Yeah. Eh, exactly.
Ukitaka kula mchele, enda kwa mbesi ya keki unawekewa mchele.
Hapo kwanza kwa polisi. Polisi unajua anaweza kupatia breakfast mzuri sana.
Really, nigga?
Kwanza anakupatia vitu mara mbili.
Continue.
Asubuhi ukienda breakfast anakupiga coffee na tea. Hiyo umefanya kitu mzuri sana.
Ndio.
Hata nilikuwa naambia mtu kwa hizo ghorofa vile siko. Kwa sababu ni mrefu. Hiyo ghorofa ni mrefu bwana.
Niliona ni mrefu sana. Watu walikuwa wanaimba.
Alafu ati mpaka kuna caretaker.
Caretaker analipwa na nani?
Alikuwa anaambia ati watu wakuwa wanatoa pesa ya nini? Pesa ya kuosha stairs. Mimi nilikuwa naambia watu don't fungilia kamba huko, shuka kama swati bwana.
Nani? Kama zwati bwana.
Ama kama nani Rick Ross, nani Arnold nani anaitwa nani?
Si ndio? Anaitwa Michael Jackson.
Huyu mwenye nani anaitwa nani? Huyu Chuck Norris.
Kama Chuck Norris.
Unajua Chuck Norris nilikuwa nasikia akipiga press up hivi. Si yeye huwa anapiga press up, ni dunia huwa anasukuma chini. Chuck Norris.
Chuck Norris alienda akapatiwa siku 2 off kwa wiki. Hizo ndo zinakuanga weekend.
Eh. Eh.
Alafu Muthuri, talking of affordable housing, housing Muthuri. Unajua watu wanaishi Mlolongo hawezi vaa kitenge,
Kwa nini?
watapigwa.
Kwa nini?
Watapigwa na watu wa Kitengela. Hawezi.
Ah, juu huko ni kitenge raha.
Huko ni kitenge.
Sasa huwezi vaa kweli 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 kweli.
Hawezi. Hawezi Muthuri.
Iko mahali na huku Naisi. Kunaitwa Naisi. Na huku Nakuru. Kunaitwa Naisi.
Muthuri umeanza kukula ile nini? Ile miraa inaitwa Mboro Fighter.
Ni serious. Na huku Nakuru iko mahali kunaitwa
Hiyo miraa inaitwa Mboro Fighter.
Sasa ndio mimi nakwambia ukweli bwana.
Kuna mahali Nakuru kunaitwa Naisi?
Eh, kunaitwa Naisi.
Uongo.
Haki ya Mungu na sikundanganyi.
Kuna mahali Nakuru kunaitwa Naisi?
Naisi iko na huko Moro na huko.
Aha. Sasa unasemanga ukiulizwa Naisi wapi unasema Naisi Naisi.
Kunaitwa Naisi. Naisi Naisi.